Moja kati ya album ambazo mapokezi yake yamekuwa ni ya tofauti na ni mfululizo wa album ambazo amekuwa akiziachia msanii wa Bongo Flava Harmonize, lakini huyu ni CEO wa Konde Music Worldwide. Kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story ameshare ujumbe hapa, na ujumbe huo ukiwa unatoka kwa Wakazi. Tunafahamu msanii huyu ameachia album, na wacha nikusomee ujumbe ambao ameuweka hapa, lakini ujumbe huu umeandikwa na Wakazi. Kaja kuandika uandishi makini na pia amepush his creativity kwenye uimbaji na uwasilishaji. Album tatu ndani ya miaka 4, Makonde ameweka historia taratibu, kudos. Afu Harmonize pia akatolea uvivu na akaja kuonyesha hichi ambacho amekiandika Wakazi kimemgusa, akaandika appreciate bro Wakazi, only little ones can say this. Yani amekubaliana na kile ambacho Wakazi ameweza kukiongea kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, afu akamaanisha wale ambao wako real ndo wanaweza elewa hiki, akamalizia na emoji ya CD hapo. Mapokezi yamekuwa ni makubwa, lakini mpaka hivi sasa albamu hiyo inazidi kufanya vizuri kupitia kwenye platforms mbalimbali, kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wake wa YouTube, kwenye Boomplay na sehemu nyingine ambako muziki wake unapatikana. Unaweza ukapita na ukaluka nayo album na pia ukaacha comment zako, lakini pia nitafurahi zaidi ukiniachia comment yako hapa kutokana na hiki ambacho amekiandika Wakazi, na Harmonize naye kuonyesha ame appreciate kwamba Wakazi ameweza kuliona hili, na yake kubwa zaidi ameweka historia taratibu kama vile ambavyo Wakazi amekuwa akiongea. Bwana, hii ni Msasa Media, hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kwa unapatikana kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOHARD. Please usiache kusubscribe, lakini pia niachie comment yako.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.